We sasa, hii story inamhusisha jamaa. Well, this guy, yeye alipata kazi baada ya kumaliza chuo alipata job na wazazi wake hawakuwa na makao mazuri, Munai.
Yes.
So what he did, of course, akachukua mikopo, akanunulia wazazi wake shamba na kwa kawaida wakajenga na wazazi wake wakakaa ndani ya hiyo nyumba, hata wakalea ndugu zake na dada zake kwenye hiyo nyumba.
Yes.
You understand?
Yes.
So kile ambacho kinamshtua ni wazazi wamejenga pia nyumba ushago, na of course kwa sababu ya umri wameamua wanataka kuretire.
Yes.
Sasa yeye aliambia wazazi wake, "Ah, saa juu mmeretire, si mnaniachia hii nyumba."
Kasindi sini yangu ni mimi nilinunua.
Wazazi wakamwambia, "No, no, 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 no. No, no, no. We are going to sell to you this house."
Wazazi wako real parents.
Wazazi wake.
Unajua tena kuna wale wako labda walikuwa adopt.
Yes, real parents.
Wewe uliotengenezea nyumba ukachukua loan, sasa wanataka kuenda ushago tena wewe wakuuzie.
Wanataka wauziwe hiyo nyumba.
Hawa ni wazazi matapeli. Siwezi nunua, ni kuwanyang'anya.
I don't know. How now do you do that?
Unaitia vijana tena Gen Z.
Ai.
Sababu tena mimi nyumba nilinunua vizuri nikachukulia, alafu nyinyi kama wazazi
Umesema unaitia wazazi wako Gen Z.
nawaitia yes, hiyo nyumba mtatoka.
Sijui kwa nini si agree na wewe.
So utafanya nini wewe Tina? Utakubali wakuuzie?
Yes. Yes.
Utakubali wakuuzie wewe Tina?
Si ati nakubali waniuzie. Eh, hiyo ni tricky.
Sababu ama Gen X ni wakora sana. Kwa hivyo unaitia Gen Z, unaitia Gen Ai.
Umesema Gen X ni wakora sana.
Nyumba nilichukua loan Tina, nikawajengea pale mkakaa vizuri.
For information, this is a true story, by the way.
Alafu sasa mnataka kuniuzia.
Hiyo shamba, by the way, alijenga hiyo nyumba, Munai, ni shamba yake huyu kijana aliwanunulia. But then again, I'm just thinking about it, Munai. Umewatunuku wazazi wako. You see, umewatunuku, just let it go. Just let it go.
Wewe unataka nyumba alafu sasa tena wakuuzie.
Yes, nasema kama akamwambia, by the way, mnaenda sasa mnacheza kama nyinyi mnanyeche hii hao. Wow, akamwambia hapana, ikuwa it's not gonna be like that.
Akuwe tu mjanja Tina, aongee nao documents kila kitu zibadilishwe nini nini.
Nasema kwamba it's not gonna be like that at all.
Alafu awagonge.
Nyumba ni mtanunua, you'll buy from us. Sasa unataka kumuuzia nyumba.
Ile bei wanataka.
Sasa yeye pia anashangaa, sasa hii ni mambo gani? Mimi niliwanunua, niliwasitiri angalau mkuwe na mahali pa kukaa, lakini imegeuka ikawa vipi? Na uko serious? They're not missing their words. Tutakuuzia hii nyumba ndio tuende ushago sisi.
Mimi nikinunua mswahili niuliza chochote.
Mbona hao ni wazazi wako? Unajua wangeamua ungekuja kwa hii dunia.
Hata kama ni wazazi wangu. Najua wazazi pia kila mtu ni mtu mzima hapa, hakuna ati wazazi wako. Kwa mzazi wangu anitapeli.
My friend, wangeamua haungekuja kwa hii dunia.
Na alikwambia labda ningekuja area nyingine, si lazima ati nikutokea kwenyu.
So think about the sacrifice that they made. Ungekuja kama Muhindi.
Nitakuja kama Mchinese ama Muhindi, lakini hiyo hakuna madharau kama hiyo nifanyia. Ati mniuzie nyumba ambayo mimi niliwanunulia.
Sidhani ni madhara. Maybe hata wao pia wanataka pesa ya kwenda kujisupport, Munai, kule ushago.
Hiyo ni mambo Tina, hiyo ni mambo tofauti. Nyumba ni wachieni, hiyo ingine tutaangalia.
Mtaangalia nini?
Eh?
Mtaangalia nini, Munai?
Nyumba ni yenu.
Achia wazazi wafanye uliwapatia. Wewe nikuulize, unapatianga mtu zawadi ukijua one day utaichukua?
Eh, si ndio? Hata mimi nasomeshaga mtu nikijua atanilipa. Mimi hivyo ndio hii dunia, hivyo ndio nalipa Tina, hivyo ndio niko.
Huh?
Nasomesha mtoto kila kitu, nashughulika, najua siku moja mtanunulia shamba, mtanunulia gari.
Mungu akusaidie. Toa hiyo fikra hapo.
Ah, hiyo ni yangu, kila mtu na yake.
Toa hapo. Toa hapo.
Hakuna.